Ishi na fikra hii, jifunze tabia ya kumtaja Allah kila mara. Mkumbuke Allah sana, leta istighfari kwa wingi, msabihi Mola wako. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyokufanyia wepesi hisabu hii katika dunia yako. Asema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi kuyasema, mazito. Takuta watu wako kwenye vijiwe na mabaraza, hulitaja jina la wakili kama jabali, halitajiki, lakini amelikramu, ulitaja la huyu na huyu na huyu. Taja Allah, achana na haya, we una yako, mtaje Allah. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi, hayana uzito kuyataja, lakini mazito kwenye mizani yako ya hasanati yatakuwa na uzito mkubwa. Habibatani ila Rahman. Tena maneno haya Allah yampendeza sana, kule kusema subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Mu'min, jijue kwamba hii dunia ingekuwa ni hapa tu tulipo, baada ya hapa hakuna lengine, wallahi tungekuwa na fursa ya kuchezea wakati wetu na kuyafanya mambo tunayoyataka. Lakini tatizo ni kwamba maisha ya duniani ni safari ya pili katika maisha yako. Umekaa tumboni, unakuja kukaa duniani. Muda wa tumbo ni miezi 9, muda wa ardhi hii duniani kati ya miaka 60 70, lakini kuna muda wa barzakh, utakaa ndani ya kaburi, hutujui ni laki ngapi, ni milioni ngapi, na hakuna kingine kitakusaidia pale kaburini ila matendo yako mazuri. Hakuna lengine lolote litakusaidia, ima ni vitendo vyako vizuri, maneno yako mazuri, chochote kizuri unachokifanya ndiyo kitakuwa na wewe kwa muda mrefu utakaoishi katika kaburi lako. Bali subhanallah, yale mazuri tunayoyafanya duniani Allah hujalia ni sababu ya wewe kufurahia katika dunia kabla hata hujaenda kwenye akhira, kwa sababu Allah asema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hapa duniani mwenye kufanya mazuri awe mume au mke, madam ni mu'min, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Maisha mazuri ni maisha yasiyo